VibrationTV, burudani masikioni pako.
Bana, mambo vipi? Huwa hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali hapa kwetu Nyaru Kenya. Kwenye mic ni GKG Professional Wagasti Say. Kuna kamera nikiwa na director Say, mmoja kati ya madirector ambao waga na wakubali sana na wapa dua. Au sio bana? Na leo hapa niko na King Nice. Na leo niko mtaani kwao na King Nice. Unajua ile kauli ya nabii ana heshima kwao. Aisee, mimi siamini sana kivile kwa sababu mtaani kwao na King Nice ni kuna namna fulani hivi walivyomheshimisha hapa kwenye party, kwenye sherehe fulani hivi ambayo nilikuwa nimealikwa kwa ajili ya kuja kuchukua matukio.
Wanakwambia kwenye stage hapo tunamalizia kazi kabisa.
Ya jamaa ameheshimishwa kwa kiasi fulani bana.
Baada ya hapo kuna mwingizo mzetu ndani.
Kitu kama hichi mimi sijakizoea. Heshima nyumbani.
Baada ya mwingizo mzetu ndani, tunazunguka na zetu tunazungusha sio?
Ase, kipengele kidogo. Kaka nakwaje?
Safi kwema.
Kwema kama kawa.
Madawa ndio.
Vipi hali ya familia?
Sema mke wangu ndo alikuwa mgonjwa sasa hivi afadhali mzee ameshatoka, alikuwa amelazwa.
Sasa hivi uko poa. Unajua mimi nisiwe mwingi wa maneno kwa sababu time sio rafiki na isitoshe wewe ni mtu wa mambo mengi. Vipi, unaionaje siku ya leo kwa upande wako?
Na kifupi nimefurahia pia.
Umefurahiwa na hali ya siku ya leo?
Ya, nimefurahia. Ndio.
Jambo jema sana.
Nimefurahia kabisa.
Vipi wewe kama designer, vipi ishawahi kutokea ukapewa heshima namna hii sehemu nyingine tofauti na hapa nyumbani kwenu?
Ya.
Kama wapi labda?
Sehemu zipo nyingi tu.
Wapi?
Sehemu zipo nyingi kwenye matukio tofauti tofauti.
Lakini vipi unalichukuliaje hili swala heshima waliopewa hapa nyumbani kwenu na heshima ambayo unapewa nje, utofauti wake uko wapi labda?
Ya. Tuseme hapa kwanza tofauti ni kwa sababu ni sheria ya uzazi.
Ya.
Ila sehemu zingine heshima waga ipo. Ikiwa labda nimefanya baadhi ya kazi na nini.
Hivi kwa watu wasiofahamu ni kitu gani ambacho ulikifanya hapa nyumbani kwenu hadi ukapewa heshima hii hapa nyumbani?
Mimi ndo nimefanya ile kazi.
Kazi gani labda?
Nimeshona ile nguo ya mzazi.
Kumshonea mzazi.
Ya, ule mshono mimi ndo nimefanya.
Vipi hivi kwa haraka haraka King Nice, kushona nguo ya mzazi inaweza kumchukua muda gani?
Nategemeana na mtindo mzee.
Kutokana na mtindo ule ambao umeushona au mtindo ambao tumeuona siku ya leo, inagharimu siku ngapi labda?
Siku moja.
Siku moja.
Asante sana Wanakwambia mambo ni mengi ndio mteke sana.
Unaanza saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni.
Huenda labda nikamaliza hata kabla ya siku.
Wanakwambia mambo ni mengi, muda ni mdogo sana.
Kwa maana siku nzima tukiangalia ina kama masaa 20.
Ibana nasema kwamba tumkaribishe Audio na
Tupige bajeti ya masaa inaweza kugharimu kama masaa mangapi?
Ibana Audio popote ulipo.
Sema hivi nafanya hii kazi tusigusi kazi nyingine.
Naipea siku tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, naipea siku yake.
Unaipea siku yake.
Kuanzia hata hivyo kuna zile sehemu za kutulia kwanza, mtu anatulia kidogo, anapumzika nini.
Oh.
Ibana anakwambia Audio popote ulipo sio?
Jema sana, nimependa hiyo. Vipi King Nice, unahisi
Ibana amesema kwamba Audio alipo. Kwenye stage hapo tunamuingiza mwenzetu ndani.
kwenye hii kazi yako unaifanya inaweza kuwa inalipa zaidi ya kazi zote ambazo umewahi kuzifanya ikiwemo kazi ya muziki?
Tunamuingiza mwenzetu ndani kwenda kusherehe sio? Wanakwambia kwenye mashine hizo tena nimesema ni
Ya, ni hivyo.
Kazi yako inalipa kuliko zote kazi zako.
kufanikisha pale sana.
Ni hivyo, ipo hivyo.
Ibana wanakwambia tunamuingiza mwenzetu ndani ndugu zangu.
Ndio kazi ambayo inanilipa sasa hivi, kazi ambayo inanilipa.
Twende kazi.
Lakini kwa nini King Nice upendi kujihusisha kwenye kuwania tunzo za madesigner?
Kuna wakati sijisikiagi tu yani.
Ujisikii vipi?
Yeah.
Unahisi ukiingia kwenye kuwania tunzo za madesigner utatoboa?
Labda waulize mashabiki ndio wataongea kuhusiana na hilo. Wenyewe ndio wana chochote kile cha kuongea kuhusiana na mimi. Ila kwa upande wangu naamini kazi yangu ninaifanya.
Ibana
Yeah.
Na tutegemee kuona project ya King Nice kwenye ulimwengu wa muziki lini labda, kwa sababu funga mwaka hivi.
tunamuingiza ndani, tunamwingiza ndani sio? Ibana tupate heshima kwako twende kazi.
Uvumilivu la mbivu mzee wangu. Ila asuni tu nitafanya kitu kipya kidogo nakifikiria.
Vipi hivi
Ila mazingira tu hayajakaa.
mazingira hajakaa sawa? Hivi kitu gani ambacho waga kinasababisha King Nice achelewe kufanya kazi au kazi zake ziwe zinakuja kwa msimu, yaani maana mara moja kwa mwaka, mara moja mara mbili, kama Justin Bieber vile,
Naangalia hiyo kazi itachukuliwa kwa ukubwa sehemu gani. Kwa naangalia labda kuna event gani ama ni jirani huko jirani.
au tutegemee songi la Valentine Day, siku ya wapendanao?
Sawa nacheza ni Mungu yupo. Yeah. Siwazi Mungu yupo mzee. Muombe tu kwanza tupate.
Asante sana. Hivi ni tofauti na nguo za uzazi, ni nguo gani zingine ambazo wako unazifanya zina wateja wengi sana kuliko nguo zingine?
Ibana tunakuja ndugu zangu mwanzo mwisho twende kazi.
Kama hizi nguo pia za watoto wa mwaka mpya hapa waga zinakimbiza sana,
Vipi, umeshaanzana na za mwaka mpya au bado wateja hawajaanza kuja?
wanakuja
Wanakuja. Ila sio kivile sana.
sema mwaka unaonekana kama hauna hela kivingine.
Hauna hela kivipi labda?
Huu mwaka hamna hela mzee.
Kivipi hamna hela?
Wateja wanalalamika sana.
Wateja wanalalamika sana.
Yeah. Wanalalamika msaada wao bado haujaonekana, ni maana wengine wapo kwa sababu ya watu wengine pia.
Sababu yaani wanaishi kwa sababu ya watu wengine.
Upo hivyo.
Pengine unaweza tena kuambia wateja wako ambao waga ni watu wako wa kila itwayo leo, unafanya nao kazi kila itwayo leo.
Kama nini?
Neno moja kwa wale wateja wako ambao waga unawashonea, ambao wanakukubali kwenye kazi yako.
Kwanza niongee tu, waga nawapenda sana. Yeah, waga nawapenda sana. Bila wao mimi singelikuwa mimi sasa no, hapana.
Ya mimi nisiwe mdadisi sana, narudi nyuma kidogo. Faida ambazo umewahi kuzipata kwenye designer wako, namaanisha ushonaji. Faida ambazo umewahi kuzipata.
Mimi sikuwahi kupata faida hapo ikaishia hivyo, no, hapana. Hadi leo faida naiona.
Faida ni nyingi sana.
Faida naiona kabisa. Maana hii ndio kazi ambayo inanilisha. Nikisema ni kazi ambayo inanilisha, ni mojawapo mazawadi ambayo napata kupitia kazi yangu.
Vipi kuhusiana na changamoto nazo ambazo unazipitia, zile shuruba shuruba nini, tunaelewa tena.
Changamoto hazikosi.
Kama zipi ambazo waga zinakuchanganya sana kichwa?
Mteja kuniuzi mzee.
Naam.
Sitaki mteja kuniuzi.
Kuja
Kwa maana hata mwenyewe sitaki kumuuzi hapana. Nataka tu tuelewane na mteja moja mbili tatu. Alafu wagi mwingi wa maneno sana kwenye kazi yangu hapana. Wala nataka yani nikimwambia mteja kwenye kazi yako unahitaji hela kadhaa, namaanisha kwenye ile hela ishapiga hesabu itatoka kitu fulani ama ni kitu fulani na kitu fulani, na mimi nibaki na faida kitu fulani. Waga naisumbua sana pale unasikia haya hela ni nyingi. Wenyewe wanaangalia hela, waangalia kazi hapana. Kwa kidogo naona kama ni changamoto sana kwenye kazi yangu.
wao wanaangalia kazi, waangalie hela.
Ya, wanaangalia hela, waangalie kazi.
Ya. Unawaambia nini wateja kama hao ambao huwa sio waelewa kwa namna fulani?
Wa focus tu, wa focus. Kwa maana hata hivyo pia wanafanyaga angalau kidogo ya naipata. Kwa jitahidi tu wao wananielewa. Nakwambia hichi kitu chako hapa kinagharimu hela kadhaa. Kwa jitahidi tu kutoa hela kama umekipenda. Basi.
Asante sana kwa muda wako. Neno moja kwa mashabiki zako pamoja na mashabiki pamoja na watazamaji ambao wanatazama kupitia TV yetu pendwa ya Vibration TV.
Asante pia. Wazidi kunipa moyo na nguvu pia, maana wenyewe ndio wananifanya mimi nipambane na kufoka sana na kusikiaga pia mtu akisema waga nakubali sana kazi yako. Sasa mtu akiniambia vile kidogo ananifanya yani nifocus sana na kuwa na bidii na kazi yangu yani. Kwa nawapenda sana, wazidi tu kunifuatilia.
Asante sana.
Kama kuna kibaya ambacho nakionaga kwangu waniambie tu, mimi ni binadamu sijakamilika. Ya, ni hivyo yani.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia mzee.
Kwa mtazamaji, nilikuwa na Kill Nice, tulikuwa tukipiga naye mastori na niliona sio vibaya kama nikiishi naye kwa sababu kwenye party hapa bwana ameheshimishwa kiasi fulani bwana. Ameitwa Mheshimiwa Kill Nice au Byambese. Karibu kwa ajili ya kutoa zawadi. Unajua hiyo ni kama heshima fulani hivi. Unajua nyumbani bana wanasemaga nabii ana heshima kwao, lakini leo Kill Nice amepewa heshima kwao bana. Mike ni GKG Professional wa Gasko, nyuma kamera nikiwa na director Sena. Sina mengi ya ziada. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.